Kwa muda huu ninapenda kuwataarifu kwamba jana mnamo saa 5 usiku tulipokea majeruhi wa gari ambayo ilikuwa ikitoka Dodoma kwenda Kigoma. Majeruhi hao walikuwa ni 55 na vifo vilikuwa 6 kwa siku ya jana. Lakini tunapozungumza leo jumla ya wagonjwa 25 wamesharuhusiwa kwenda majumbani kwao na wameshafanyiwa matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, ambayo majeraha mengi walioyapata yalikuwa ni ya kawaida, na wagonjwa waliopo sasa hivi hospitalini ni wagonjwa 24 ambao wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma. Lakini katika wagonjwa 55 tulipokea jumla ya miili 6 jana, ya ikiwa na ya wanaume watatu na wanawake watatu. Lakini leo katika hatua za matibabu marehemu wameongezeka wawili ambao ni mwanaume mmoja na mwanamke mmoja. Sababu ni kwamba walikuwa na majeraha makubwa ambayo kwa pamoja na jitihada zote tulizozifanya katika hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma hatukuweza kuokoa uhai wao. Lakini hawa 24 waliobaki mpaka sasa matibabu yao ya afya zao zimeendelea kuimarika na wanaendelea kupata matibabu. Tunaamini ya kwamba walio wengi wataruhusiwa na kuendelea na shughuli zao za kufanya kazi katika taifa hili. Maiti zilizotambuliwa ni maiti 3 mpaka sasa ambazo ndugu zao wameshakabidhiwa maiti hizo, na maiti iliyotambuliwa inaitwa Peter Daudi Bemeye, Jennifer Edward Tinda, Edita Leonard na Edward John. Hizi maiti 4 zimeshatambuliwa. Hao wengine ndugu zao wanaendelea kufanya mawasiliano na ndugu zao ili waweze kuja kutambua maiti za ndugu zao wapendwa wao. Sawa jamani.
Na majeruhi wengi wamejeruhiwa sehemu gani labda?
Majeruhi wengi wamejeruhiwa katika viungo vyao, kwa maana miguu, mikono, sababu ajali iliyotokea kwamba basi liliweza kupinduka kwa mujibu wa polisi walivyotuambia. Kwa majeruhi wengi walikandamizwa na gari lile na katika sehemu za viungo vyao. Lakini kwa jitihada kubwa za wataalamu wa hospitali ya rufaa mkoa wa Dodoma, majeruhi wale tuliweza kuwaokoa na kuweza kuwapa matibabu ya haraka sana usiku ule. Mpaka kufika leo asubuhi, jumla ya wagonjwa 25 walikuwa wameshafanyiwa operation kubwa za kuweza kuzuia na kutibu majeraha yao yale ambayo walikuwa wanatoa damu nyingi, na kati baadhi ya hao wengine wamedischargiwa leo ambao walikuja usiku. Kwa hiyo tunashukuru sana uwekezaji uliofanyika katika serikali yetu na Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba Watanzania wanapofika katika hospitali za rufaa za mikoa wanapata huduma kwa haraka, kwa sababu vifaa vya vipimo vipo, dawa zipo na wataalamu wapo. Kwa hiyo ni uwekezaji uliofanyika wa serikali yetu umesaidia kwamba wananchi wanapohitaji huduma wazipate kwa haraka.